Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli wiki hii imekuwa wiki ya patashika ndani ya mji wetu wa Mombasa. Kila neno la linalokuja ndani ya Mombasa tunalitathmini kwa undani zaidi. Lakini ndugu zanguni, tuangalieni athari ambayo tuko nayo sisi kama jamii ya wapwani ama watu wa Mombasa County. Athari ni kubwa sana, ya kwamba leo wakazi wa Mombasa County, yale tunaoletewa sisi na Raila Odinga hatujajifunza tu kwa muda wa miaka 10. Kwa muda wa miaka 10 ule urongo anaokuja kutuletea Raila Odinga na kutunyanyasa na kutusunduga ndugu zetu hapa, viongozi wetu kusundugwa, Alafu leo Raila Odinga yuwaja tuambia tumfuate Mheshimiwa Abdul Swamad kama gavana, tumpatie ugavana Mheshimiwa Abdul Swamad. Takuwa sisi pia wazimu tumpate Abdul Swamad kura za ugavana, ndugu zanguni, ya kwamba leo ndani ya Mombasa County hii tumepata hasara kwa muda wa miaka 10 chini ya utawala wa Ali Hassan Joho na Abu Joho, alafu sisi turudi pale pale nyuma kwa kina Abu Joho tupige magoti tena. Sasa takuwa hizi dhiki twazitaka hizi tabu sisi kama watu wa Mombasa County, ama twafurahikia hizi shida katika chini ya utawala wa Ali Hassan Joho? Kwa hivyo ndugu zangu, hebu hii Mheshimiwa Abdul Swamad tumkataeni. Tukimkataa Mheshimiwa Abdul Swamad tumemkataa Raila, na tukimkataa Raila tumemkataa Abu Joho, tumemkataa Abu Joho. Na hili niliwaambia mwanzo kuwa kuna hatari kubwa sana yaja. Leo mwaletewa Sonko. Hili ni kama tui na maziwa. Sonko ni yule yule wao. Kama makumbuka, niwaregeshe nyuma kuwa Kalonzo alimsaliti ndugu yetu Hassan Sarai. Hivi sasa Kalonzo amemsaliti Ali Mbogo. Nyinyi hamuoni tu haya mambo jamani, ndugu zangu. Mwapigwa tu. Kwa nini sasa tusisimame Luo Nyanza ama sisimame Kitui? Mwaletewa nyinyi watu wa Mombasa hapa. Tunatoka kwa ngoma twaletewa sarakasi za kina Jimmy. Make Sonko ni Jimmy, yule wa Makadara Jimmy nini ndio huyo twaletewa. Tunatoka kwa sarakasi sasa za kina Alikiba twaletewa Jimmy. Jamani, kuna matatizo Mombasa. Alafu nakuta raia wanafurahikia Sonko yuaje. Sonko atakusaidia lini? Sonko atatukomboa lini? Na atakayetukomboa sisi kama wakazi wa Mombasa County ni ndugu yetu Hassan Sarai. 100% kura tumpateni Hassan Sarai, ndugu yangu. Na mimi namwambia ndugu yangu Dr. Mkeni, Hassan Sarai ndio atakayetukomboa sisi na UDA. Lakini kama kina sijui Abdul Swamad, Sonko, wote hawa ni tui na nazi. Hawa ni tui na maziwa, hawatatufaa sisi ndugu zanguni. Wote hawatatufaa. Oh, ni project ya kina Abu Joho, wote hawa Abdul Swamad, nani Sonko, wote ni grupu ya Abu Joho. Hii mkikubali, tumejiletea tena matatizo ndani ya Mombasa County ndugu zanguni. Swala la SGR ndugu zanguni, leo Raila Odinga atuambia baada ya miezi 3. Kwanza Raila Odinga alikuwa tunatarajia atamwambia Ali Hassan Joho, regesha kile kipoti cha Naivasha, regesha na hii bati ambayo ziko hapa. Na Mheshimiwa Abdul Swamad waregeshe. Mbona Raila Odinga hakusema hayo? Kwa hiyo Raila Odinga ndio aliyonufaika na kibandari Kisumu, na hapa aliyonufaika Raila Odinga. Raila Odinga atuchezea sisi wa pwani kwamba sisi hatukusoma. Kwa hivyo Mheshimiwa Raila Odinga, hii Mombasa sasa ameona moto ya kwamba slogan iliyoko ndani ya Mombasa ni bandari iregeshe Mombasa, vijana wapate ajira. Leo Raila Odinga huyu huyu toka awe Prime Minister mpaka leo swala la drugs hajalizungumzia ndani ya Mombasa. Swala la drugs hajalizungumzia Raila Odinga. Leo vijana wetu wanaumia na drugs. Yuwazungumza nini Raila Odinga? Yuwaja kwambia Mheshimiwa Abdul Swamad sijui nini. Shahbal tu amemkataa Raila Odinga. Na ndio Mheshimiwa Shahbal alikuwa na mvuto mkubwa sana, lakini Raila Odinga angalia pesa. Anaangalia pesa na wale desk ya Mombasa kina Abu Joho. Kwa hiyo kumkataa Raila Odinga ni kumkataa Abu Joho. Mimi nawaambia ndugu zangu, mtakujalia watu wa Mombasa County. Hii ni lazima tumpateni Hassan Sarai, hichi kita tukomboe. Tena ndugu zangu, nikiwaambia kwamba leo mmemsikia ule mbunge wa Mvita anaosema nyege ni kunyegezana. Machele yule anazungumza nini? Huyu kwa nini mwanamume kweli huyu Machele nini? Huyu Machele vile anavyozungumza nyege ni kunyegezana, ndio mambo yake ya siasa. Huyu kwa nini mwanamume Machele nini? Leo anabadilika mpaka kila aina ya rangi. Sasa huyu ni mwanamume kweli? Machele ni mwanamume, hana siasa ya asubuhi wala usiku. Machele hata kuzungumza Machele hajui. Wallahi Machele.
Na mtoto wangu wa kike Machele iwashindwa na mtoto wangu wa kike kuzungumza. Machele ni mtu wa kuzungumza wapi Machele? Yeye mwenyewe akitembea ajificha ficha, angoja asifiwe mtu ampatie pesa. Kwa hiyo tunawaambia watu wa Mvita, na mimi ninazunguka Mombasa nzima. Mvita nimezunguka, kila ninapoenda nasikia slogan ni Shalo, kila mmoja ni Shalo ndio mbunge wa Mvita. Lakini Machele, hii ni project ya Bujo, hata kuzungumza ni matatizo. Machele kuzungumza ni matatizo, kucheka pia hajui. Ameshindwa na msichana wangu mdogo kwa kucheka na urembo. Machele hata kuzungumza enda tebuli nini na bunge Machele. Lakini ndugu zangu wa Mvita, msipoteze kiti cha Mvita. Kura ni kwa Shalo. Kila ninapoenda mimi Chuda wapi ninapokwenda slogan ni Shalo. Kwa hivyo Shalo ndugu yangu, komboa ndugu zako wa Mvita. Shalo ndugu zako wa Mvita wakomboe chini, wako chini yako, na wewe wafanyie kazi vijana ama na mama zetu na wazee wetu wafanyie kazi ndani ya Mvita. Lakini kama ni Machele, mwajiletea matatizo ndani ya Mvita. Mkipata Machele kuzungumza mwenyewe hajui, Machele kuzungumza hajui, wala kutembea hajui kutembea. Nyinyi mchunguzeni, leo hajapata jua jukwaa, hujui ni mume wala ni mke. Haya ndio matatizo jamani ya Machele. Tena hiyo mwambia Mheshimiwa Abdul Swamad ati wewe bado urudi ubunge. Mshangalia zile klipu zake za mwisho. Baada ya kumwambia Mheshimiwa Abdul Swamad aenda gavana, amwambia aenda ubunge. Huyo ansoma wapi Machele? Kwa hiyo jamani, hebu tufocus na Mombasa tuikomboe na kina Shalo na kina Mohamed Ali na kina mtoto wa Mwaima. Lakini kama ni viongozi walikuwa katika utawala wale Asajo hawatufai, waende zao nyumbani. Hawa wametumaliza kwa muda wa miaka 10 ndani ya Mombasa kina Bujo. Na hawa kina Machele ndio walikuwa wakipatiwa tenda ndani ya Mombasa. Machele mimi na mchele kama hakupatiwa tenda za Jomvu atuambie Machele. Machele amepatiwa tenda ndani ya Jomvu, hakufanya hata tende moja, hakuifanya tenda hata moja, hakufanya Jomvu, na pesa amezita mfukoni kwa kampeni. Kwa hiyo Machele si kiongozi, ni wale wale viongozi wa dhulma. Nyinyi wakazi wa Mvita nawaambia na mapema, Machele alipewa tenda ndani ya Jomvu hajaifanya mpaka kesho, chini ya kina Abujo. Mwisho kabisa jamani, nikiwaambia ndugu zangu ni ya kwamba tumemwona ndugu yetu Abdi Daib ndani ya Changamwe vile anavyoenda kila mahali Changamwe, anajiuza, anakaa na vijana, anaangalia miradi tofauti tofauti, anafungulia vijana. Nafikiri jana alikuwa kwa Mwagosi, ndugu yangu Abdi Daib tulikuwa kwa Mwagosi door to door kuhamasisha umma na jinsi ya upigaji kura na kura ziwe za amani. Huyu bwana ndio mtu ndani ya Changamwe atakayekomboa wakazi wa Changamwe, Abdi Daib. Kwa hiyo ndugu zangu watu wa Changamwe, msipoteze muda wala msipoteze fursa hii ya kumpatia Mheshimiwa Abdi Daib kumpeleka bunge. Na mimi nashukuru wakazi wa Changamwe mumemkubali ndugu yetu Abdi Daib kumpeleka bunge. Safari hii chuma wanacho kina Omari Mwinyi. Ndugu zanguni, swala jingine mimi nawatahadharisha tena ndugu zanguni, Mheshimiwa Zamzam si kiongozi. Nawaambia tena, Mheshimiwa Zamzam si kiongozi. Mimi nawaambia, hata ndugu yangu Dr. Mkena aliwahi kuyazungumza haya. Zamzam si kiongozi, ni tapeli wa kisiasa. Kama kweli nyinyi watu wa Mombasa County mwamjua Mama Zamzam alikuwa kwa kina ndugu yetu wakifanya nao kampeni, mwisho aliwaruka wale kina Mwaguzo, aliwakimbia kina Mwaguzo huyu Zamzam. Alipokuwa kwa Wiper Zamzam aliwakimbia kina Mwaguzo, kina Fakii, na kama walisikia Mama Zamzam anijibu, aliwaruka, aliona yeye ashapata atashinda, kumbe aliwachengwa. Yeye aliona Mama Zamzam yuwacheka, kumbe aliwachengwa. Kina Mwaguzo umwangalia tu. Kwa hiyo Mama Zamzam si kiongozi, na watahadharisha. Hebu jamani, tuangalie ni kiongozi ambaye anatuletea mabadiliko akina mama hapa Mombasa, lakini sio Zamzam. Zamzam ni feki. Zamzam, kama Zamzam kweli ni Muislamu na ni mcha Mungu, vipi amchunguze Shaban? Sasa yeye Mama Zamzam ni jasusi ama ni kiongozi wa kisiasa? Huyu Mama Zamzam ni jasusi ama ni kiongozi wa kisiasa? Magari akimchunguza Shaban huyu. Kwa hiyo Mama Zamzam si kiongozi, na hakuna kiongozi yoyote atakayemkubali Mama Zamzam kufanya naye kazi, kwa sababu anamjua huyu ni kachero, hawezi kumkubali Mama Zamzam. Kwa hiyo hata Mheshimiwa Abdul Swamad hawezi kufanya naye kazi, yuko naye tu mguu baba mgunguru. Mwisho kabisa ndugu zangu, ni tukimalizia ya kwamba ndugu zangu mlioko diaspora, wale mnaonipigia simu nawapigia saluti, lakini swala langu kubwa ndugu zanguni ni kwa ndugu yangu Murshid na ndugu yangu Zaur, mambo ya kampeni. Bwana uji, bwana uji wewe Zauri wamwacha Murshid apata shida. Alafu ndugu yetu Captain Sankara Azizi, waliona mambo yanayofanyika mtaani kwenu Old Town, mbona umenyamaza Azizi wewe? Na wewe jidai ni mkombozi, shuka Mombasa Azizi, uje ukomboe jamii. Wachani vizumu vyenu wewe Azizi. Sisi tumechokana na nyinyi kwa sababu nyinyi wengine mko Ulaya miaka na miaka, hata kuondoa hata kijana mmoja mtaani kwenu hamjaondoa nyinyi. Alafu mwatupia vizumu nyinyi kina Azizi na kina Zauri, hamujafanya lolote mtaani kwenu, vipanga vimezidi, nyinyi ni muji organize tu. Wewe Azizi nakwambia umepata habari za mtaani kwako vipanga. Wewe Zauri wajui wawajibika vipi? Wewe Murshid wawajibika vipi? Nyinyi mjipigana tu vizumu, vijana wanapata shida mtaani kwenu wewe Zauri. Alafu uko unachangisha ndugu zetu kwa pesa nyingi sana, unaleta kina Murshid huku. Ndugu yetu Murshid, ndugu yetu Zauri, tunakwambia wacha mchezo huo. Kama kweli wewe wataka kukomboa hii Mombasa, Zauri, shuka Mombasa. Wewe Azizi, kama wataka kuja Mombasa kukomboa jamii yako huku, shuka Mombasa. Wacha pang'ang'a nyingi wewe ndugu yangu, wacha pang'ang'a wewe Azizi. Ng'oa mti, panda mti.